Majina naitwa William Manase, ni mkazi wa Banda Mbili. Kutokana na sasa hivi tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na kuchagua viongozi wetu ambao ni wenyekiti. Tunashirikiana pamoja na viongozi wetu kwa ajili ya kuhakikisha mwananchi anapata haki yake ya msingi.
Wewe umehudhuria mikutano ya kampeni?
Nimebahatika kuhudhuria mikutano ya kampeni kadhaa ambayo imekuwa ikiendelea kufanyika katika hizi siku ambazo wamependekeza ni siku 7 za kampeni.
Na katika hiyo mikutano ya kampeni uliohudhuria, pengine umehudhuria chama kimoja au vyama tofauti?
Nimejaribu kuhudhuria vyama tofauti, nimehudhuria wa CCM, nimehudhuria wa Chadema, na hivyo nimefanya hivyo ili kujiridhisha kwamba nijue njia gani nachagua sahihi na ni kiongozi gani ambaye ana malengo mazuri na mimi. Kwa hiyo nilipendekeza nikahudhuria vyama vyote hivyo nisikilize sera zao zikoje.
Wewe kama kijana, katika hizi sera ambazo zimekuwa zikinadiwa na hawa wagombea ambao umehudhuria kwenye kampeni zao, zimekugusa kwa namna gani kwa wewe kama kijana?
Katika mikutano mbalimbali ambayo nimehudhuria, nimebahatika kupata sera moja nzuri ambayo mimi pia imenitia moyo sana, kwamba kuna mgombea mmoja amesema anaweza akapambania vijana kupata mikopo. Na hii sera ya vijana kupata mikopo ni mizuri, ambayo ukiangalia inaweza kutusaidia kwa vijana wetu ambao hawana ajira, hawana kazi, wako mitaani, wakapata hizo pesa wakaweza kufanya biashara. Hiyo inaweza kupelekea vijana wengi kupotea kwenye uhalifu ambao wamejikita kwenye mambo ya magenge, mambo ya ukabaji, ya uibaji na ubakaji, wakaweza kufanya biashara zao nzuri kama itakuwa ni sera ya kweli. Na vile vile ukiangalia mitaani kwetu, hiyo mikopo ikitolewa, nahisi itapunguza sana, maana mitaani kwetu ndio matukio mengi yamekuwa yakijirudia rudia ya wizi, vijana wasioeleweka mitaani. Kwa hiyo nahisi kwa mtaa wetu tukipata kiongozi kama huyu ambao anafikiria kuwainua vijana, mtaa utabadilika, utakuwa ni mtaa mzuri wenye vijana ambao ni wana mfano wa kuigwa na taifa.
Kwa sera hizo ambazo umezisikiza kwa hivyo vyama mbalimbali ambavyo umeshiriki kampeni zao, bila shaka sasa uko tayari kwa ajili ya kwenda kupiga kura?
Mimi niko tayari, yani naisubiria hiyo siku, naona kama inakawia kutokana na mahitaji ambayo wagombea wameyatoa na tunaona tuna uhitaji nayo. Kwa hiyo nimehakikisha nimejiandikisha, hakikisha nitahudhuria siku ya kwenda kupiga kura.
Unawaambia nini vijana wenzako?
Na washauri vijana wenzangu waache mambo ya kusikiliza maneno ya watu kwamba oh, huko siende, huko ni mambo hayafai. Mimi nawashauri vijana tukapige kura, maana sisi vijana ndo taifa la kesho na sisi vijana ndo tunaweza kuamua jambo. Sasa tukiachia watu wazima, wengine hawana nguvu za miguu, watabaki nyumbani, lakini sisi kama vijana tuna uwezo wa kwenda kuungana kwa umoja. Tena ni vizuri kama kijana tuhamasishane kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Vijana wenzangu, tukapige kura, tusisikilize maneno ya watu. Kura yako ndo uokoaji kwa mwingine.
Naitwa Mama Eliza, mkazi wa Mwanama jijini Arusha. Mimi nimejipanga vyema kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na mpaka sasa nimehudhuria mikutano miwili ya kampeni ya Chadema na CCM. Na kwa nilivyosikiliza nishajua nani wa kumpigia kura.
Kwa namna ulivyosikiliza hizi kampeni za vyama viwili hivi ambavyo umevitaja, kipi ambacho kimekuvutia kutoka kwa wagombea ambao wamekuwa wakiuza sera zao?
Mimi kwanza niwapongeze, wamefanya kampeni za kistaarabu na pia wamezungumza namna ya kuimarisha ulinzi na usalama, jambo ambalo ni kero kwa mtaa wetu ambapo una vibaka. Kwa hiyo naamini watatusaidia kutatua tatizo hili, na sisi kama wananchi tupo tayari kuwapa ushirikiano.
Mimi nafanya kazi ya bodaboda.
Kampeni zinaendelea na mchakato wa kunadi sera kwa wagombea mbalimbali wa eneo lako hili la Kijenge Kusini inaendelea. Wewe kama mkazi wa eneo hili umepata nafasi ya kushiriki mikutano hii?
Kwa kweli kuanzia harakati hizo zimeanza sijajishughulisha na kitu chochote kweli.
Yaani kwa nini hujataka kwenda kusikiliza sera na hoja ambazo zinatolewa?
Kutokana na mazingira yangu mimi ya kazi, maana ukiangalia hata tukiambia serikali sisi tunateseka na hichi hakusaidii kitu chochote. Kwa hiyo unaona sometimes unaona ni jambo la kutupotezea tu muda. Unaweza ukaenda ukasema mimi na tatizo hili, lakini hata usisikilizwe kwa sababu sisi hatuna sauti. Kwa sometimes unaona tu kazi zako, ukiamka asubuhi ufanye kazi zako hivi 1 2 3, maisha yanaendelea.
Lakini mara nyingi nyinyi ambao mnajishughulisha na shughuli ya usafirishaji hasa katika kijiwe hiki cha Pride, mara kwa mara tumekuwa tukipokea malalamiko, mnakuja mnakamatwa na jeshi la polisi, na huu uongozi wa serikali ya mtaa ndio ambao huwa unakuja kuwawekea dhamana na kuwasemea vizuri. Kwa nini sasa watu ambao wanawatetea nyinyi leo mnafikiri hamna mchango kwenda kusikiliza hoja ili kuchagua kiongozi mzuri na pengine ambaye atajali maslahi yenu zaidi?
Ikitokea kama sisi tunajua kiongozi mzuri tunamjua anachaguliwa, lakini kama hatuwezi mchagua kiongozi ambaye tukimpelekea matatizo yetu hawezi kutusikiliza. Tunaweza tukamchagua kiongozi ambaye kweli tukipata shida hatoi, tukimfuata anatutetea. Jakataa hiyo kiongozi.
Sasa kiongozi huyo mtamjuaje bila kwenda kusikiliza sera ambazo zinatolewa kwenye majukwaa ya kampeni?
Si matangazo tu anapita she Makaratasi yamebandikwa kwamba kiongozi fulani anagombania sekta hii, kwa hiyo sisi tutajua ni mtu gani siku hiyo tutaenda kumchagua au tusiende kumchagua. Ni swala la mtu na nafsi yake.
Kwa zile sera kwamba atafanya hivi na hivi, nyinyi hamuoni kwamba ni wasaa kwenda kupata japo muda kidogo kusikiliza, ama wanawatembelea kwenye vijiwe vyenu?
Shida sio kusikiliza sera za mtu. Shida hata unajua wewe mwandishi kuna ile matatizo ulionayo, yani unajua hata nikija kumuelezea kiongozi hawezi kukutatulia matatizo yako. Kwa mfano matatizo ya kifedha. Sisi tunaamka asubuhi tunatafuta pesa. Tuwezi kuweka ile muda kweli tu useme sasa hivi saa 10 ende nikasikilize kampeni ya mtu fulani wakati unadaiwa kodi, unadaiwa maji, unafanya kitu fulani. Sisi tutasikiliza tu kwa wakiwa wanapita na tutasikiliza yule ambaye tunaona kwetu sisi anatufaa tutamchagua. Lakini ile kwenda kusikiliza hivi kampeni ni kupoteza tu muda kiongozi.
Umejiandikisha?
Kujiandikisha nilijiandikisha mimi.
Uchaguzi unakuja kesho kutwa Jumatano, umejipanga vipi kwenda kupiga kura?
Tukipata nafasi tutaenda, kama tutakuwa tumetingwa na kazi hivyo, atakayemchagua kiongozi ambaye na sisi tunamtaka itakuwa ni sawa pia. Lakini sio kama tutakataa kwenda. Muda ukipatikana tutaenda.
Unatoa wito gani kwa vijana wenzako hususan ambao wanajishughulisha na kazi kama hii kuhusiana na kwenda kupiga kura siku ya Jumatano?
Kila mtu si ana nafsi yake. Yani mimi ushauri wangu ni kwamba yeye mtu ambaye anaona nafsi yake ni kumchagua kiongozi fulani anayemfaa aende akapige kura. Siwezi kumshauri mtu asiende kupiga kura. Kila mtu si ana nafsi yake na anajua ni nani ambaye anamfaa, akimpelekea matatizo yake atamsaidia. Vijana wajitolee kwa moyo, na ambaye hatotaka kwenda asiende kinafi. Kama mtu anaenda kupiga kura apige kura kwa moyo msafi. Ndio hilo leo tu kiongozi.
Kiongozi atakayeshinda katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa na kutangazwa mshindi, ungefikiri changamoto ipi ambayo angeanza nayo kuitatua katika mtaa wako wa Kijenge Kusini?
Changamoto kubwa ni vijana hawana ajira. Cha kwanza, vijana hawana ajira, ndio maana unaona kuna vijana watu wanaiba, watu wanakaba watu. Sio kama watu wanapenda, na watu kwa sababu watu hawana kazi mtaani za kufanya. Asilimia kubwa ya vijana Tanzania hawana kazi. Kwa kama kutatokea ajira au mikopo ambayo inaweza ikawawezesha vijana wafungue biashara, wafanye kazi, watu waache uwizi. Ndio maana sasa hivi kuna matatu mzuka kutokana na watu hawana hela, watu hawana kazi. Lakini ikitokea fursa za vijana kazi huku na huku, watu wakipata kazi, wakijishughulisha, itapunguza na uwizi mtaani, ubakaji na vitu vingine vya kiuhalifu.
Kwa wewe katika kazi yako pia mmekuwa mkilalamikiwa kwamba mnakimbiza kutokana na barabara haina bamsi, hili unalizungumziaje?
Shida inaweza isiwe ni bumps, shida tu ni ile itolewe elimu yani kwa madereva. Unajua sio kila mtu ambaye anaweza anaelewa sheria za barabarani. Kwa hiyo ingetolewa elimu kwa madereva toyo, madereva magari, ili watu waelewe sehemu ya vivuko kama kwenye mistari ya zebra, watu wawe wanasimama, watu wanapita, maana ile barabara ina watoto wengi. Kwa watu wangepewa elimu au sheria zitolewe barabarani au vibango tu viwekwe kwamba hii inaonyesha hapa ni zebra, sehemu ya kivuko, watu wanavuka. Ndio hilo tu.
Mimi kama mimi nimehudhuria kampeni kama tatu. Kuna mkuu wa wilaya pia alikuja Kijenge Juu na nikahudhuria pia. Na mimi kama mimi kusema kama mimi kama Musa, mimi kiongozi nitakayemchagua katika mtaa wangu lazima kwanza niulize amenifanyia nini, ndipo nimchague. Pasipo hajanifanyia kitu sitaweza kumchagua, kwa sababu ni kiongozi ambao tumeishi naye sana. Lakini kuna mambo mengi, kuna changamoto nyingi za kuzungumzia sisi kama jamii. Vijana wengine hawafanyi kazi, wanakaa magengeni, na sisi kama kaka wakubwa tumejaribu kutamka sisi kama sisi kaka wakubwa kuna vitu vya kufanya katika maisha kama kazi. Kijana utakuwa ufanye kazi, so ushinde kijiweni hapo navuta bangi, navuta mavitu ambayo hatuelewi. Uchaguzi ni kesho kutwa. Kwa hiyo sisi tunaangalia sasa, kwa sababu wanasema umejiandikisha, si ndio? Kujiandikisha unaangalia sasa ni nani unayemchagua, mzuri au mbaya. Nimeshajiandikisha, jina langu lipo, na siku ya kwenda kupiga kura nitaenda kupiga kura, lakini ni siri yangu, sijui nitampigia nani kura, lakini ni siri yangu.
Na kuna elimu yote ya mpiga kura ambayo umeipata kabla?
Elimu ya mpiga kura
Kwa maana ya kama utapiga tiki kwa mgombea unayemtaka, mgombea ambaye humtaki usipige X, maana utakuwa umeharibu kura. Elimu kama hiyo
Nilipata hiyo elimu, ndo maana mimi pia natambua nachokifanya, na ndo maana hata siku ya kumchagua nitajua namchagua nani, ni siri yangu. Mimi changamoto yangu, kuna zile bracket zile zinaitwa rasta zile za watoto kuvuka pale eneo la Bijampola, alafu kuna rasta yenyewe hapa mitaa kwa Fatala hapa itimizwe hiyo pia iwekewe usahihi zaidi. Alafu kuna changamoto nyingine tena pale Riverside pale kwenye kona iwekwe rasta pia bamsi. Na pia changamoto nyingine iliyopo tu ni vijana sasa wakafanye kazi na kiongozi wetu pia na yeye afanye kazi. Shirikiani na vijana pia, kijana akija hata ofisini kwako umsikilize ili tuende sawa bila ubaguzi wowote.
Kwa jina naitwa Zainab Bakari, ni mkazi wa Mwanama. Binafsi nimejipanga vizuri kushiriki uchaguzi kwa kupiga kura, kwa sababu nimehudhuria mikutano ya kampeni, nimesikiliza sera mbalimbali. Kwa hiyo niko tayari kwenda kufanya chaguo langu. Natoa wito kwa vijana wenzangu wale ambao wamejiandikisha, nao wajiandae kwa ajili ya kupiga kura siku ya Jumatano, kuchagua kiongozi wanamtaka katika eneo lao. Ni hayo tu ndugu mtangazaji.